Ni mazuri kabisa, muuzaji movie zetu zote kwa bei ya jumla pamoja na rejareja, wanamuita Top M Studio. Bwana, nimekuambia kwamba kila siku ya Alhamisi pale unapata mzigo wa WPS wa ukweli, yaani zile single movie mpya zote na season kali mpya kama hizi hapa. Unamcheki Top M Studio, mkale wangu wa ukweli sana, kuna shaka. Jamaa anakodisha vyombo vya muziki vya ukweli. Unajua sound anaye sound ya muziki ya ukweli sana kwenye sherehe yoyote ile, basi mcheki kwa namba zake hizi. Huyu jamaa anapatikana Moshi Kilimanjaro. Ndio wakala wetu ambaye yuko pale maili 6 ambaye anaweza kupatia mzigo wa HD. Hey, Top M Hair Cuts and Classic Studio. Jamaa wananyoa vizuri sana hapo. Kuna ofisi pia ya kunyoa. Mwana mambo wananyoa vizuri sana.
Nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa.
Kwa hiyo hata wewe chaka lako ni hapo maili 6 sokoni hapo, mpigie simu hapo Mo Town Kilimanjaro. Na pia jamaa wana duka la pamba kali. Unajua pamba kali wewe za ukweli sana.
Masaji mgongoni yananilevya makopa,
Mambo ni moto sana, kuna shaka.
kuna kipya kwenye dunia. Oh my love, na ndo maana
Wanaitwa Top M Fashion, wanauza nguo zote pamba kali za kike, za kiume, za wakubwa, za wadogo. Hapo sheli ya Sango maili 6 hapo unapata huduma zao bomba kabisa, kuna shaka. Wako vizuri sana mjomba.
kiwa utu
Wanapatikana maili 6 hapo Kimashuku hapo Mferejini hapo Thomas Studio, hakuna shida. Na hapo maili 6 sokoni hapo kuna ofisi yao pia inapatikana hapo. Tuongoza episode ya 5 ya picha yetu kabambe kabisa. Wanaitwa Thomas Studio mzee, karibu.
Analia ninapokuwa, hakikisha naniombea dua. Analia ninapokuwa,
Yeah, basi hakuna shaka mambo ni mazuri sana. Episodi ya 5, kumbuka ni Wasafi pekee. Wewe tu, nimesema Top M ni wakala wetu ukweli, ambaye ni wakala wa Kilimanjaro pale. Muona huduma zetu zote, huduma za DJM kila siku ya Alhamisi mjomba, wewe fika pale utapata mzigo wote. Wewe tu mwambie na mwenzako mjomba, huyu ni wakala wetu wa Kilimanjaro Moshi, hakuna mwingine mzee. Wanamuita Top M, yuko vizuri sana, hana shaka. Wow.
ให้ใจลำบากคิดว่าเธอเก็บรักไว้เพียงแค่ฉัน
Jamangu, hii ni bonge la filamu sana. Ni episodi ya 5. Kwa hiyo da. Jinsi ilivyokuwa mzee. Wanaita 4G Love. Tunapiga bao. Alivyofika aliogopa kufungua mlango. Ile amegeuka.
จอม
We Jom, jamaa anaitwa Jom. Sasa we play.
เฟย เฟยยังไม่นอนอีกเหรอ ทำไม
Vipi hujakwenda kulala? Kuna zunguka zunguka huku usiku.
เปร
Anambia unajua nimetoka kwenye chumba cha mamangu. Narudi kwenye chumba changu. Alafu na unaenda wapi?
นะคะจะไปไหน
Alishaona ufunguo. Huyu jamaa anaficha ufunguo, anafikiri kwamba binti hajaona, kumbe binti alishauona. Kwa njia ya mongo mchepuko ni fupi. Hapo tu ndo kamchumbia binti.
ถ้ามึงไม่มาหากูตอนนี้ บุกไปหามึง
Usiponiona leo na kwenda kumtafuta, nakuja leo hapo usiku.
ด้วย
Na kwenda kuonana na Odem, nitamwambia kila kitu kuhusu wewe na mimi.
กับมัน
Sasa ndio hivyo
คบกับกูอยู่
kwamba tayari kabisa ulikuwa na date na mimi.
ว่ามันแย่ง
Ndio maana yake mimi nitapasua hizo babu. Kweli kabisa. Hilo jipu hilo nitalipasua. Kwa hiyo asipoenda
ความจอมมีปัญหานะ
akaambia bwana, kuna mteja wangu ana shida. Kwa anatakiwa kurudi Bangkok chap. Maana huko wako kimatembezi.
นี่เลยเหรอคะ
Saa hizi usiku.
ค่ะ ยอก
Ndio. Unajua ile kesi
นี่จะฟ้องเพิ่มอีกข้อหา เขาร้อนใจมาก
wale wateja, yule mteja wangu ni kwamba wale jamaa walikuwa wanamsingizia kwamba ana ubadhilifu wa fedha na mali zao. Wanataka kumfungulia kesi nyingine tena, hakuridhika.
Kwa hiyo nafikiri kwamba mteja wangu anakuwa na wasiwasi kweli kweli. Kwa hiyo natakiwa niwahi nikaweke mambo sawa.
ตอนแรกคิดว่าเปร
Manake ameshikwa kitu kama na msongo wa mawazo hivi. Huyu bwana kumbe ni wakili.
จอมหรือเปล่านะ
Kwa hiyo kuna kesi ambazo alikuwa anaendesha. Hiyo kesi moja alifikiri kwamba imekwisha, kumbe hao washenzi bado wanamfuatafuata mteja wake ovyo, wanafungulia mashtaka mengine. Ile asubuhi na mapema anatakiwa kuwahi mahakamani. Vipi itakuwaje? Mama akijua si atachukia? Kaambia hapana. Mimi nitamwambia wala hatojali. Kwani wewe hutojali usiku huu?
โกรธจอมหรือเปล่า
Umechukia kwamba alikuwa anaondoka tu usiku wa leo?
เปจะโกรธจอมทำไม ต้องไปทำงานนี้
Kwa nini nichukie? Ni kazi tu, ni kazi hiyo.
แอบเป็น ไหน
Lakini mimi nilichoogopa ni kwamba yani muda wote umekuwa unafanya kazi tu kwa jitihada zote, huna hata mapumziko, alafu bado unataka kuendesha, umechoka, unataka kuendesha gari usiku wa leo.
งานหนักตลอดเวลา เข้า
Akaambia ni sawa.
จอมสัญญานะ
Huu usiku akaambia mimi nakuahidi,
ถ้าเราได้แต่งงานกันแล้ว
mara tutakapooana nitatafuta muda wa kutosha kuwa na wewe.
มากขึ้น
Umesikia eh?
อยากให้จอมมีเวลาพักมากขึ้นต่างหาก
Hata mimi nataka wewe upate muda maalum, muda wa kutosha kwa ajili ya mapumziko, sio tu muda wote unafanya kazi. Mara huyu binti, huyo demu huyo mchepuko anapiga bado simu, anaitwa Noa. Jamaa kutaka hilo jina lionekane, akasema kwamba mteja wangu nafikiri kwamba bado labda ananiuliza kwamba sijaondoka, utasaidia kupaki vitu vyangu ndani.
เขาโทรตามผมอยาก จอมด้วยนะ จอมไป
Okay, naenda. Sasa kule ndani kwake kama vile kuna picha fulani fulani alizokuwa mpiga na wanawake ziko chini. Wakati anapoondoka, huyu binti akamuita Joe, kafikiri labda demu ameshtuka nini. Hatukujua kwamba kilichokuwa kinaendelea ni kitu gani, lakini mshikaji wangu huyu yeye amekuwa ni mtu wa kulala usiku peke yake. Huo usiku wa leo mpaka sasa hivi mke wake hajarudi. Huyo ni mke aliye mke wa kwako wewe, hajarudi. Huyu mke wake ni mchepuko, ana mchepuko wake msanii fulani hivyo Bongo Flava anakutanaga naye. Unaona eh? Hey, huyu jamaa alikumbuka siku moja huyu mwanamke tabia yake ya kuchelewa kurudi, sasa ameamua kulala nje kabisa. Akirudi ana tabia kutupa tupa viatu ovyo.
มันนั่งทำไมตรงนี้อ่ะ หรอ
Vipi, kwa nini umelala hapa? Hutaki kwenda kulala? Yaani umekaa hapa hutaki kwenda kulala? Amesha kuambia kabla, siwezi kulala ikiwa kabla hujarudi nyumbani.
ตายังไม่กลับ
อะไรเนี่ย
Wewe ni kichani, kwa hiyo mimi ndio usingizi wako.
เป็นบ้า
Kwa nini usilale bila mimi? Akamwambia, vipi wewe?
เหรอ
Wewe ni kichaa nini?
พี่ต้องอดหลับอด
Hivi unafikiri kwamba mimi na enjoy kwenda nipate usingizi bila wewe kabla hujaja? Kweli usingizi unakuja.
ถ้าพี่บังคับตัวเองได้อะพี่
Kama nashindwa kujicontrol mwenyewe.
แต่พี่เป็นห่วงตาไง
Kama ingelikuwa ni vipi ningeshalala muda mrefu tu. Lakini ni kwamba nimekuwa na wasiwasi, wapi umekwenda, unafanya nini, nani uko naye, saa ngapi unarudi nyumbani?
แล้วเมื่อไหร่ ไม่ตา
Ndio kama jinsi nilivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi kupata usingizi.
ที่พี่เป็นแบบนี้เพราะพี่รักตาไง
Yote haya ni kwa sababu nakupenda. Ya nakupenda kama kichaa.
ถ้ารักแล้วเป็นบ้าขนาดเนี้ย
Kama mapenzi yanakufanya ukuwa kichaa, nenda kamuone daktari.
ขอช่วยเหอะ
Njoo basi mama.
ช่วยหรอกตา
Siwezi kupata msaada kutoka kwa daktari. Mapenzi wewe ndio tiba yangu, wewe ndio daktari wangu.
กันได้ไหม นี่ก็ช่วยพี่ได้มากแล้ว
Vipi? Angalau kidogo tu hebu angalia itasaidia. Akaambia itasaidia kitu gani?
เขาทำกัน
Kwamba ni act tu kama mke wa kawaida. Kivipi yani?
กับผัวไง
Unatakiwa ubaki nyumbani na mumeo. Sio kila siku tu unazunguzunguka tu usiku wote. Usiku manane unaongea na wanaume wengine.
ต้องคุยกับผัว
มาจากไหนว่าตาคุยกับ คนอื่น
Eh?
ตาเห็นพี่เป็นไร
Kwa nani kakwambia kwamba mimi nakutanaga na wanaume wengine? Unaniona mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga? Unafikiri kwamba mimi ni mjinga uko nakukwenda kwamba uonane na watu wengine wapiga nao story sijui ni vipi?
ไม่มีพี่อีก
Sasa kuanzia leo hauruhusiwi kwenda mahali kokote bila mimi. Na hauruhusiwi kukutana na mwanaume mwingine yoyote. Nitakupiga cheni kwenye hii nyumba.
อ่านนิยายดูละคร เหรอ
Makubwa. Unipige cheni? Eh? Umeangalia sana hizi sinema hizi za ama sinema ya Kikorea umeangalia sana eh?
ทำแบบนี้
Kwa hiyo unaonaga watu wanapigwa cheni unafikiri kwamba ni kiurahisi rahisi tu mtu anampiga cheni.
ตาไปเที่ยวกลางคืนมั่วซั่วไปคุยกับผู้ชายคนอื่นเนี่ย
Wewe ni mshenzi kabisa, unakuja kukutana na wanaume wengine kipuuzi puuzi. Hivi kwa nini unafikiri na unafanya hivyo? Kwa nini?
ที่แท้ก็แค่ที่
Ukweli ni kwamba wewe ndio unaijali kwamba huko nje watu wanazungumza kitu gani, kwa sababu wewe ni loser.
เซอร์ชิบหาย
Lakini sidhani kwamba watu wengine wanaongelea kama jinsi unavyodhani.
พี่ไม่ได้แคร์ขี้ปากใครเลย
Mimi sitojali jinsi wengine wanavyozungumza mambo hayo.
แคร์ชีวิตคู่ของเราต่างหาก
Nakea au najali kuhusu mapenzi yetu na maisha yetu.
สิ่งเดียวที่พี่ต้องแคร์คือความสุขของตา
ชีวิตของตาเป็นของ
Maisha yangu ni ya kwangu mimi mwenyewe.
มีสิทธิ์มาบอกว่าตาทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
Huna haki ya kuniambia kwenda. Yaani wewe si kitu wa kuniambia kwamba nifanye na hiki sio cha kufanya. Hebu subiri wewe. Rudi hapa. Ndugu yangu, hii ni mbaya sana, hutakaoamini. Huyu ni mke alikuwa ameolewa na hivi jamaa amebaki tu anaangalia hiyo picha na mpaka kwa dakika hii ni kwamba hajarudi. Sasa huyu mshikaji naye ni mchepuko naye ambaye ni Jom. Akumbuka jinsi binti alivyomuita Jom, akamwambia ndio.
ขับรถดีๆนะ
Binti akamwambia kwamba hebu endesha gari yako kwa umakini, yani kuwa makini barabarani kwa sababu ya usiku. Akamwambia sawa. Alimtakia kila laheri, wala si vinginevyo alivyokuwa amemuita. Jamaa anakumbuka kwamba huyu binti ni mwema sana. Sasa hii mambo atakiwa ajue. Kwa hiyo anakwenda kumkomesha huyo bibie, huyo Noa. Da, she. Hii ni mbaya hii. Binti yuko hapa anamsubiri. Alafu ni bonge la dem, si mchezo. Wow, kila saa anapiga simu. Huyo ndio alikuwa demu wake walikuwa na, lakini kwamba akatemana naye. Na huyu binti anakumbuka kwamba jamaa mwambie, wewe si unakumbuka kwamba sisi tulishaachana, ulisema? Dada akamwambia njoo tu nikwambie kwa heri. At least kwa mara ya mwisho ili nisikusumbue tena.
กันได้ไหม
Yaani kwa sababu tumekaaga muda mrefu kimapenzi jamani. Njoo nikuage ili nisikusumbue na mchumba wako, la sivyo nitakuja huko kumwambia ukweli. Kwa hiyo jamaa ndo anakuja. Kwa hiyo binti alikuwa anamwektia tu. Ndio binti anajiremba. Anajiangalia kwenye kioo. Ndo aseme hivi, ngoja tuangalie kwamba je, utaruka? Ni kweli una mchumba? Utaruka? Hey! Ni episodi ya 5 hiyo. 0678095458. Kuna shaka. Kumbuka wakala wetu wa WPS anapatikana pale Top M Classic hapo maili 6 hapo. Tomasi Surio, kuna shaka tupige bao. Basi tuende tukaangalia episodi ya 6 ya picha yetu safi. Hiyo ilikuwa ni episodi ya 5. Karibu.